Kocha amejiuzulu.
Ni kweli, niwatangazie Watanzania mbele ya bosi wangu alionipa ajira. Mimi nimejiuzuru kuifundisha timu ya Dickson Job kwa sababu kubwa tatu.
Sababu gani?
Sababu namba moja, bosi amheshimu kocha, anamuingilia majukumu yake, amekuja na lineup yake pale, ametaka watu wacheze, mimi nimepingana naye kwa sababu mimi kuna vitu naviona, mimi nimesoma mpira, naujua mpira kwa picha kubwa. Nikapanga vitu vyangu pale na lengo langu kubwa kama kocha nilikuwa nataka Morogoro leo iteteme. Kwa hiyo nimepambana kadri ya uwezo wangu, lakini ndio hivyo wenzetu wakamuinua Ninja kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Ninja akaja kuharibu shughuli, tukashindwa kutetema. Kwa hiyo nitangaze kwamba nimejiuzuru, na mimi nafahamu ni kocha mkubwa na CV kubwa. Kwenye haya matamasha haya ziko timu nyingi zinanihitaji. Kwa hiyo najiuzuru na ninafungua fursa sasa kwa viongozi wengine ambao wanajua mpira kuja kuzungumza na mimi nikafundisha timu zao. Nimeishi maisha magumu sana kwenye hii timu, ndugu zangu waandishi wa habari, msinione toka asubuhi nina maji mnaona nimeshika toka asubuhi.
Umeteseka na nini? Chakula, malazi.
Boss na wanaye saizi baada ya ushindi. Hiyo timu hiyo.
Ngoma ukote hapa hamna.
Maokoto hapa pazito.
Mchezaji wako huyu hapa ameshinda kutetema.
Yaani mimi ni kocha nimeingia gharama leo kwa sababu ya huyu bwana. Nimepambana kuhakikisha Morogoro inatetema. Nimefanya saa mpaka nimetoa mabeki wote kuongeza washambuliaji mbele ili huyu bwana afunge goli. Lakini ndio imeshindikana. Kwa hiyo kocha ni risk kazi yangu kumuongezea huyu bwana washambuliaji juu. Nikatoa mabeki wote nje. Lakini ndio imeshindikana, wana Morogoro wamekosa bahati ya kutetema leo.
Ilikuwaje zikarudishwa zile mbili?
Tunataka tumrudishe darasani. Kocha lazima tumpeleke kule kule akasome tena. Wewe Bwana.
Super kocha. Kocha bora.
Vipi wewe kocha Unatoa viungu, unatoa na mabeki wote, alafu unaingisha washambuliaji bwana.
Tenda wema nenda zako.
Si tunafungwa.
Tenda wema nenda zako. Nampambania yeye ujue hapo. Haoni kama kocha nimechukua risk, nimemuongezea watu mbele. Anasema mimi sawa.
Tunampeleka akasome. Akasome, lazima asome.
Injury yako Mayele, vipi injury yako?
Kidogo tu.
So kubwa sana mdogo. Hamna. Mimi mtoto wa Kikongo huyu, aumiaumiage sana.
Kwa hiyo injury hii mwandishi, injury hii msimu ujao kutetema kama kawaida.
Au sio?
Bwana
Mayele.
Basi thank you.
Wali kama umempa thank you.
Kumekucha. Unaona Hapo sasa.
Unaona sasa. Njoo pale pekushida hapo.
Hapo ndipo penye shida hapo.
Imekuwaje hapa? Thank you imetoka wapi tena?
Thank you ni neno kawaida. Tumecheza, tumeshinda. Thank you.
Mayele, pengine unazungumziaje ili wape tabasamu ambalo wamefanya Dickson Job na Kibwana Shomari, mwamko wa mashabiki kutokea Morogoro, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, mwamko wao?
Ukiangalia timu yetu, hata mimi binafsi nimecheza kwa kiwango kikubwa. Nimecheza kama mechi ya ligi. Kwa sababu gani? Nimeona mashabiki wamekuja wengi sana, lazima tuwape burudani, au sio? Watu hawawezi kutoka nyumbani alafu waje hapa tuanza kuzurura zurura uwanjani, hata mazoezi hamuna, lakini tumeonesha vitu ambavyo vya kuonesha watu walikuwa wanataka wafurahisha watu walikuja uwanjani. Na Dickson na Kibwana nawapongeza kwa sababu wameleta kitu ambacho kimeweza kusaidia wazazi na watoto, na kwa hiyo sisi tumekuja kwa support.
Umekuwa disappointed baada ya kutokutetema kwa sababu tumeona jukwaa lilikuwa likisubiri muda wa kutetema.
Kila mtu alikuwa anatamani nifunge na kutetema na imeshindikana, ni njo mpira.
Unadhani Ally Kamwe ndio sababu ya wewe kutetema kwa sababu ni kocha?
Amuna, yeye hajacheza, shia alikuwa nje, mimi ndio nilikuwa na tumetengeneza nafasi ya kufunga na sijafunga. Kwa hiyo ni kawaida.
Ile bato na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye umecheza naye kwenye timu, lakini leo ameonekana amekudhibiti sana. Ile ni bato ambayo anakuwepo mara nyingi mazoezi.
Lazima yeye ni beki, mimi striker, yani tunajuana vizuri, na kulikuwa kipindi ambacho nilikuwa namkimbiza sometime na naangalia na mpose kwa sababu ni captain wa timu yule.
Alikuwa anakuomba?
Alikuwa naomba bwana, mbona uko serious? Mbona nikaangalia bwana, huyu captain wa timu sije kumtoa kwenye mchezoni hapa, lakini timu inamtaji huko, au sio?
Kwenye video yako ya Instagram ulisema ukimaliza majukumu ya timu ya taifa utakuja kuongelea mustakabali wako. Upo kwenye nafasi ya kuzungumza hilo?
Yeah, nadhani mimi nipo Tanzania, nipo likizo na sijarudi nyumbani kwetu. Nipo tu, muda wote tunaweza kuongea, hamna shida.
Mwisho kabisa, Ally Kamwe, tuambie wewe kama kocha, leo ilikuwaje? Maana tumeona kuna muda ukavamiwa, walivyorudisha zile mbili mbili ukasema.
Sawa. Kubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwenda salama. Tunawapongeza Dickson Job na Shomari Kibwana kwa idea yao, lakini wa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wote ambao wamekatisha likizo zao kuja kushiriki kwenye tukio hili. Tunawapongeza pia wana Morogoro ambao kwa hakika wameweka historia. Nafikiri mechi ya leo imejaza kuliko mechi za ligi ambazo zinapigwa hapa Jamhuri. Maana yake hichi ambacho tunasema ni kurudisha kwa jamii, hata washabiki wa mpira ambao msimu mzima walikuwa wanashabikia timu zao tofauti tofauti, leo wameungana kwa mchango wao wa shilingi 2000 wameweza kuhakikisha na wao wanarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki wote ambao wamekuja, na ninauhakika kufanikiwa kwa msimu huu ndio mwanzo wa maandalizi ya event kubwa zaidi kwa msimu unaofuatia.
Shukrani sana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.